Haya, kuna wale wanadai, wanasema hati hakuna true love, hakuna mapenzi ya ukweli siku hizi. Mapenzi ya ukweli iko. Kama wewe ni mchafu, wewe ni mchafu tu. Kama wewe ni cheater, wewe ni cheater tu. Usiharibie watu jina. Ni kama useme hakuna mtu ataingia mbinguni, hakuna mtu ataingia na peponi. Iko wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watawaingiza peponi na mbinguni kwa sababu mazuri walitenda hapa duniani, kwa sababu ibada walifanya hapa duniani. We kaa we ni chafu, we baki na chafu yako. Yeah, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hizo ndio sasa issue tunataka kuongea. Uliona ndugu yetu hapo alifanyiwa leo test kwa channel au kwa YouTube, jamaa anajiita Official Felix. Official Felix alifanyia jamaa leo test huu mwanaume anaita Mung'aro, ni mtoto wa Mung'aro wa gavana wa Kilifi, na huyo msichana wake. Hawa wamepatikana wako safi, wamepatikana hawana kidonda, wamepatikana hawana chafu. Hiyo ni 1 kwa 100. Yes, kuna true love na kuna wale wanapinga kuna true love. Ukisikia vile huyu dada alikuwa anaongea, dada alikuwa anaongea vizuri sana. Mtu akikuja kwako na kupenda na anakueleza vita alipitia, past yake bila alipitia, msikize na wewe pia kaka msikize. Isikuwe hiyo past yake bila nikwambie ndio ikuwe chanjo, ukikosana na yeye unamwambia vitu kama hizo. Yeah, dada aliongea kitu muhimu sana. Mwanaume pia ametoa point zake muhimu sana pale kwa wale ambao wamesikia. So ndio naambia watu, truth love iko, mapenzi ya ukweli iko kwa wale ambao ni wa ukweli. Mapenzi ya uongo pia iko kwa wale ambao ni waongo. Mapenzi ya ujangili pia iko kwa wale pia ni wajangili. Mapenzi ya uwizi pia iko kwa wale pia ni wawizi. Mapenzi ya kudanganyana pia iko kwa wale pia uongo. Mapenzi ya cheating pia iko kwa wale ambao wana cheat. So usiseme hakuna true love, I don't trust true love. Iko, ni wewe mwenyewe ndio hujaamua na wewe mwenyewe ndio hujapata ule mkweli. Na remember this, na get this point right. Mwenyezi Mungu anapea mtu kulingana na tabia yake. Wewe kama tabia yako ni tabia mzuri, Mwenyezi Mungu atakupea mtu mzuri, una match na yeye. Kama wewe tabia yako ni mbaya, Mwenyezi Mungu atakupea mtu kama tabia yako. Hakuna siku utapewa. Hakuna siku Mwenyezi Mungu atakupea mtihani ambao huwezani nayo. Atakupea tu mtihani ambao unaweza. Yes. Kama wewe ni mlevi utapata tu mlevi kama wewe. Kama ni malaya utapata tu malaya kama wewe. Kama ni mkahaba utapata tu mkahaba kama wewe. Kama wewe ni mwizi utapata mwizi kama wewe. Kama wewe ni cheater utapata cheater kama wewe. Kama wewe ni true love utapata true love kama wewe. Ambao ni vitu ambao ziko. Si upinge hapo useme hakuna true love. True love iko ndugu yangu. True love iko dada yangu. Wewe kama uko truth na unataka mtu truth aje. Kama wewe umefanya abortion kila mahali. Kama wewe umefanya abortion kila mahali, utapata wewe mwanaume pia umefanya abortion na watu wengine kama hiyo hiyo tu. Kama wewe ni muongo utapata tu muongo. Shetani hawezi kana malaika na malaika hawezi kana shetani. Tuambieni ukweli. Haya jamaa wamewaapprove, wameonyesha true love iko, wameonyesha. Lakini mimi kitu napinga kwao, mambo ya dating wacheni. You are growing up people. Umeshatoka umri ya kuoa au kuolewa. Endeni ukaoe, weke vitu ikuwe halali. Hii mambo ya kudating, ya kuonjana, hiyo kufanya haram hii. Hii mambo ya kufanya sex before marriage hii. Hii ndio inaleta mambo nyingi sana. Hiyo ndio pale nitawapinga nayo. Hii mambo ya kufanya tua tua kama hujaona ni haramu. Hii mambo ya kudating ni haramu.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hiyo ndio kitu ambayo nitawaambia. Kwa sababu gani? Hakuna vile uko na nguvu ya kudate, uko na nguvu ya come and stay, uko na nguvu ya kufanya tua tua na huna nguvu ya kuoa. Inaingia akili wapi? Ni kama uko na nguvu ya kukula na huna nguvu ya kutafuta chakula, inaingiana wapi? Ufala tuache bwana. Si unaingiza mila ya watu ambayo isaidii, si unaingiza mila ya watu ambayo haina mguu. Fuata vitu anaeleweka. Dating hakuna mahali itakupeleka. Kama ni stay hakuna mahali itakupeleka. Onja onja hakuna mahali itakupeleka. Hizo ni dhambi unatafuta.
Hizo ni ugonjwa unatafuta kama kisonono, kaswende, unatafuta kwa sababu ya hiyo tabia zenyu. So my people, my friends, my enemies, true love iko, mapenzi ya kweli iko. Usigane hakuna mapenzi ya ukweli. Mapenzi ya ukweli iko. Upende usipende, mapenzi ya ukweli iko. Tena iko kwa ubao sana, iko nyingi sana. Kuna wanaume wa true love, kuna wanawake wa true love, kuna wamama wa true love, kuna wababa wa true love. Iko, iko. Usidanganywe, hakuna mapenzi ya true love. Na mtu pia asidanganywe, hakuna marriage ya la ra. Iko nyingi sana marriage ya la, na kuna marriage ya shida, na kuna marriage ya tabu, na kuna marriage ya vita, na kuna marriage ya ukora, na kuna marriage ya ujambazi. Iko hizo zote, iko zote ndugu yangu na dada yangu, ziko. Na kitu tunasisitiza, true love iko, mapenzi ya ukweli iko, bila kudanganyana, bila kucheat, ziko, ziko. So usikae chini ukaweka kichwa yenu pamoja kwanza kudanganyana hapa na pale. Yeah, vitu ziko. We kama hujapata, sema tu hujapata. Ni kama sasa watu nasema hakuna pesa, sema tu hauna pesa. Kuna wengine wako na pesa wanajenga magorofa kila siku. Kuna wale wako na pesa wananunua magari kila siku. Kuna wale wako na pesa wananunua masuti ya milioni mabilioni kila siku. We sema tu hauna pesa, usisema hakuna pesa. Pesa ziko. Kuna wale wanakaa kwa hela zao, pesa ziko. We sema tu sina pesa, usisema hakuna pesa. Pesa ziko, ziko. So usimwambie watu hakuna true love. We sema tu hujapata true love, na true love iko, mapenzi ya ukweli iko, mapenzi ya ajabu iko, iko. Like the video, share the video, support the channel, ndugu zangu.